Wanaharakati TV.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Wanaharakati TV, karibu katika Wanaharakati Sport, na leo tuko hapa katika ofisi za TFF ambapo kocha wa timu ya Taifa Stars anazungumza na vyombo vya habari, lakini kubwa zaidi anasema wako tayari kupambana na timu ya Somalia tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2022.
For the players, all players are ready. So I think we try to find that balance between coming from holiday. The only one who get injured have been David Luende, who got some muscle problem, and he will be out for tomorrow. Hopefully he have time to recover and start training again, so he can be in the picture for the next game. But for tomorrow, he is out. All other players are ready for the match tomorrow. When we look at our team, when we play the AFCON, we are having players from outside. Many of our players who comes from outside are taking up attacking, offensive position. I think you can name it yourself to see Samatta, Simon, Msuva, and so on and so on. Many of the players are attacking offensive players. So for this camp, it's really important that our local players who play in Tanzania, offensive attackers like Kibu, George Mpole, Abdul, and so on, that they take the responsibility and they show their character. I have strong belief in them because they are good. They have played well in the league for the team, but now they also have to show it at international level. That is the task for them tomorrow with the team. And when we talk about taking this responsibility, I've also been asking the senior players, or you can say the players who have been in the game for a long time, like our captain, Aishi. I've told him, together with some of the other players.
Sambamba na hilo, nahodha wa timu ya Taifa Stars Aishi Manula amesema wako tayari kupambana, japokuwa mchezo kwao wanaamini ni mgumu, ila watashinda.
Niko tuna machache ya kuzungumza, nadhani mambo mengi kocha ameyamaliza. Kwa hiyo kikubwa kwamba kwa upande wetu wachezaji tunaelewa umuhimu wa mchezo wetu wa kesho dhidi ya Somalia, na tunajua utakuwa ni mchezo mgumu na mchezo wa ushindani, kwa sababu tunaelewa Somalia wamekuwa ni watu ambao wakiimprove siku hadi siku, tofauti na miaka ya nyuma ambayo tumekuwa tukiwajua. Kwa hiyo tuna imani utakuwa ni mchezo mgumu na ni mchezo wa ushindani, lakini kwa upande wetu tuna kila sababu ya kufanya vizuri na kushinda. Kwa hiyo kikubwa tunaelewa nini kiu ya Watanzania, na ni matumaini yetu kwamba hata Watanzania pia kile ambacho wanafikiria ni kile ambacho sisi tunafikiria. Tunajua kwamba wachezaji wengi wa Taifa Stars tunacheza ndani ya nchi yetu, na baadhi yetu ni wale ambao wanacheza nje. Kwa hiyo ukiangalia hata timu ambayo imeitwa kwenye CHAN almost ni wachezaji asilimia 80 ya wachezaji ambao tunacheza ligi ya ndani. Kwa hiyo kama sisi wachezaji tunajua Watanzania wanaamini kwamba mashindano haya ni mashindano ambayo sisi tunayaweza na ni moja ya timu ngumu zaidi ambayo tunatakiwa tuwe kwenye mashindano haya ya CHAN. Kwa hiyo kama wachezaji tunalijua hilo na tunatambua umuhimu wa huu mchezo na tunatambua umuhimu wa mashindano. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushinda na tuna kila sababu ya kufanya vizuri.
Mashindano ya CHAN ni yale yanayoshirikisha wachezaji kutoka katika ligi za ndani na timu za mataifa mbalimbali zitakazokuja kucheza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Tanzania ni zile ambazo viwanja vyao vimefungiwa kwa kutokidhi vigezo. Jina langu naitwa Joyce Mdete, Wanaharakati Sport.
Wanaharakati TV.